Kuna siku niliumwa kwenye nyumba ya yule yule mbaba, nikaumwa, mama hayupo, hivyo alikuwa ameenda kazini. Ikabidi mimi nimwambie mbaba wangu, nikamwambia baba, mimi naumwa. Akaniambia unasikia nini? Nikamwambia mimi naumwa tu hivyo, nilikuwa nimetokewa na madonda sehemu zangu za siri.
Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje, mtazamaji wa WA TV? Leo tumekuja kuendeleza ile stori yetu ambayo tulikuwa tumeishia na dada yetu Anifa, na tumeona isiishie tu kimpango mpango, bali tumeona tuiendeleze ili kupata kujua mengi zaidi, na tumemtafuta na amezidi kutupa muda ili mradi tupate kuendeleza stori ambayo ni ya maisha yake. E bwana, cha kufanya weka chonjo kwa kutusikiliza na kuendelea kupata taarifa zetu kila siku. Vipi hali?
Poa.
Kwa freshi?
Fresh.
Bwana, yani wewe siku zote waga mtu wa kupoa tu, wa kupoa, wa kupoa, anasababishwaga na nini?
Mambo ya kawaida.
Ya kawaida.
Yeah.
Bwana, unyama sana. Wiki iliyopita tulipiga story na ukaahidi kwamba kwa muda huu au tukipata nafasi tuje pia tuzungumze, na nimeona kwamba nisichelewe chelewe, nikaja kusikia kwamba watu wengine wamesharuka na wewe. Umeona? Kwa leo ningetamani kwanza tumalizie story yetu pale tulipoishia. Sawa. Na ningetamani story hii bwana, ujitahidi umalizie angalau yote, ni mradi watu wapate kusikia vitu vingi kutoka kwako.
Aya, hamna shida.
Maana tuliishia, nakumbuka tuliishia sehemu ambayo ulisema kwamba mlikuwa mlisababishwa, mliamrishwa kufanya mapenzi na mbwa. Hapo ndo tulipoishia sasa, na ningetamani kujua baada ya hiyo hatua kufanya mapenzi na mbwa, kitu gani kingine ambacho kilitokea?
Kutoka hapo tulikaa kwenye yale mazingira sio muda mrefu sana, lakini tulifanikiwa kutoroka pale. Kutoroka mimi na rafiki yangu na watu baadhi. Toka tukaja pembezoni mwa bahari, tukafanikiwa kupata boti, tukaja.
Au tuseme kwamba yani tuseme mlitumia njia gani ili mradi kutoroka hapo?
Yaani hapo ni hatari, sijui hata nisemeje. Yaani mwenyewe hadi leo siwagi najua ni nitoka tokaje kwenye mikono ya wale watu, kwa sababu ilikuwa ni kama kitu cha maajabu. Unajua Mungu amtupi mja wake. Yeah. Ilikuwa ni siku moja jioni tunaenda kuchukua chakula tule, kwa sababu tulikuwa tunapigiwa hadi chakula pale, lakini ni chakula ambacho tulikuwa hata tukielewi. Kala ilipofika jioni usiku, mimi na rafiki yangu tukasema bana, tumeshapitia mambo mengi, alafu kesho tumeambiwa kwamba tunakuja kuuzwa, sijui tupelekwe wapi. Sema hapana, naomba tutoroke, kama tutakufa sasa kwa awamu hii, acha tutufe. Tukachukua na mimi na rafiki yangu tukatoroka pale, ilikuwa usiku. Yaani tuseme tu ni kama Mungu alikuwa ametuandalia njia, yaani hatukuona askari yeyote wa kutuzuia, tukatoka moja kwa moja hadi baharini. Kuna maboti pale, ikabidi tuchukue boti tuelekee. Yaani tulikuwa tunaelekea sehemu ambako hata hatujui. Tukaenda, tulivyofika tukafika sehemu ambako hiyo boti ilikuwa inaelekea, tukaomba hela. Kuja kujiangalia tuna hata senti hata 100 hatuna. Wale wa zile boti wakasema kwamba gisi hamna hela, sasa tuachieni tu sisi, kitu ambacho tutawafanya ndo hicho.
Kwa hiyo waliambia kwamba kwa kuwa mna hela muwape nafasi wa kile ambacho wanachotaka kukifanya. Kwa hiyo kwa haraka haraka ulifikiria ni kitu gani ambacho unaweza au tukio gani ambalo linaenda kutokea hapo kwa namna ulivyotafakari wewe?
Ya, kwa mimi nilifikiria kwamba labda wanaweza wakanitaka kimwili, kwa sababu mimi na rafiki yangu sote ni watu ambao tuna rangi zetu. Ya, Mungu ametubariki kabisa kwa hilo. Kwa hiyo nikafikiri kwamba labda wametutamani. Ya, lakini sio hivyo. Wakatuchukua pale, wakatupeleka sehemu. Yaani tunakuja tu kushtukia sehemu tumeshafikishwa, wewe kaa hapa. Nikaingizwa kwenye gari, nikapelekwa sehemu ambako sijui. Rafiki yangu alikopelekwa sijui pia. Yaani tukagawanyishwa. Huyu akapelekwa huku, akapelekwa huku. Cha ajabu nakuja kuona, nakuja kupelekwa kwenye nyumba ya mtajiri fulani hivi, mbaba na mke wake. Nikaambiwa kwamba mimi nimekununua, utakuwa mfanyakazi wangu wa ndani na utoka ukatoka ndani toka leo.
Nikaona kama vile yani niseme sio adhabu ambayo wale waboti walitugea, bali
Waliwarahisishia maisha.
Wakaturahisishia maisha. Nikasema asante Mungu. Yaani wewe Mungu wewe unajua kutushika. Lakini kitu ambacho kilikuwa kinanipa wasiwasi ni kuhusiana na rafiki yangu. Na rafiki yangu nitamuona siku gani? Lakini nikajua sehemu gisi mimi nimepelekwa hapa, rafiki yangu naye amepelekwa sehemu nyingine tu ambako ni salama, ni salama. Cha muhimu tu salama. Nikaanza kufanya kazi pale. Mwezi wa kwanza ukapita, wa pili, wa tatu, wa nne. Miezi minne nipo ndani. Yaani ni mimi yule mbaba na mke wake wakienda kazini, wakija wanakuja na chakula kinajaa ndani. Mimi ni kufanya usafi, kupika, kula na kulala. Nagharamiwa kila kitu kabisa. Lakini hata hivyo sikuwa na amani ya moyo.
Sasa amani ya moyo inakosaje ingalikuwa upo kwenye nyumba ya kifahari na ingalikuwa kuna maisha ambapo nyuma uliyapitia? Sasa amani ya moyo ilikuwa inakosaje hapo katikati?
Yaani unajua rafiki yangu ni mtu ambaye nilimzoea sana, alafu nimepitia naye mambo mengi. Kwa hiyo siwezi nikakaa kwa amani wakati siongei naye miezi minne. Siongei naye, sijui taarifa zake zikoje, yeye mwenyewe hajui pia taarifa zangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiliniumiza sana. Pia kingine ni kuhusiana na familia. Sijui familia yangu ilikufa ama ilibaki kuwa hai kule ambako tulitoka. Kuna siku niliumwa kwenye nyumba ya yule yule mbaba. Nikaumwa, mama hayupo, hivyo alikuwa ameenda kazini. Ikabidi mimi nimwambie mbaba wangu, nikamwambia baba, mimi naumwa. Akaniambia unasikia nini? Nikamwambia mimi naumwa tu hivyo, nilikuwa nimetokewa na madonda sehemu zangu za siri. Nikasema nitamwambiaje huyu ni mbaba? Nikamwambia baba hapana, mimi nitakuja nimwambie tu mama, lakini naumwa, naomba nisaidie dawa nitumie. Akaniambia hapana, naomba tu niambie, sijui wewe ni kama mtoto wangu, sijui ni mambo mengi.
Akupa maneno ya kiutu uzima.
Yeah. Mimi nikaona kweli ni kama baba yangu. Nikamwambia baba, mimi nina madonda sehemu fulani hivi na hivi. Akaniambia tuone. Nikamwambia baba, mimi siwezi. Kwa sababu unajua sisi watoto weupe bwana. Yaani tunaoga na vishawishi vingi sana. Yaani nianza nikapandisha hata kisketi changu hapo kaona paja mwenyewe ukadata. Kwa nikaogopa, nikasema baba sija akanidatisha, akasije nikamdatisha adate na mimi. Nikasema hapana baba, mimi siwezi. Akaniforce. Tuone bwana, wewe unaumwa alafu unakataa kunyonyesha, sijui mimi kama babako, sijui nini. Nikakubaliana naye, tukaenda chumbani. Ibidi nivue nguo nimuonyeshe baba. Akaona akasema mbona sio hata madonda makubwa wala sio mengi sana yale ya kuumiza sana. Nikamwambia ndio hivyo nahisi maumivu. Akaniambia sasa mimi ninachokitaka kwa sasa hivi nataka kufanya mapenzi na wewe alafu ndo uende sasa nje kufanyeje? Kununua dawa. Sio ndo kununulia, yani leo nakupa ofa ya kutoka nje. Nikasema hapana. Nikamwambia baba hapana, mimi siwezi kufanya hivyo. Kwa sababu gani? Sijui akaanza kunitishatisha mambo mengi. Sijui ukikataa nitamwambia mama yako afu utafukuzwa hapo utaenda. Nikaja kuangalia kweli nitaenda wapi? Niseme ambako sipajui. Ikabidi nikubaliane naye. Nikampa baba mzigo, akaichapa. Nikapita akatoa hela akanigea. Baada ya baba kunipa pesa ndo nikatoka nje. Hivyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kutoka nje toka nifike kwenye ule mji. Nilipotoka nje nikaja kusikia tetezi kwa watu kwamba kuna wakimbizi wanapokelewa sehemu ambao wametoka huko ambako sisi tumetokea huko DRC. Mimi nikasema mbona na mimi ndo wale wale. Nikaja kuangalia mambo ambayo nimeshaanza kupitia kwenye ile nyumba, nikasema hapana. Yaani usalama wangu zaidi upo tu kwa serikali. Ikabidi na mimi niende. Nilipofika hapo nikatoa maelezo kama nilivyokuambia. Nikaorozeshwa hapo, nikakaa. Baada ya kama wiki tukaletwa kwenye kambi ya wakimbizi. Kwa hiyo hadi kwa sasa ndo nipo hapa.
Labda tuseme mzee alikupa pesa baada ya kumaliza kufanya tukio lake au kabla hajafanya tukio?
Baba alinipa pesa kipindi ambacho amemaliza. Ya, ndo akatoa pesa akanigea. Na hivyo hajanipa tu hela za kununua dawa, bali alinijia na hela baadhi
Kusema kwamba usitoe siri.
Sijui sasa, lakini mimi najua tu alinipa za matumizi.
Sawa. Na labda na kitu gani ambacho unaweza ukashare kwa watu ambao wamepitia changamoto hizo ambazo umezipitia wewe na bado hapo kwenye maisha magumu?
Mimi kitu ambacho nitawaambia wao wamwombe tu Mungu awasaidie kuwavusha kwenye hicho kipengele ambacho wapo. Sababu mimi kutoka kule hadi kufika hapa kweli ni uwezo wa Mungu. Yeah, pia na wao nitazidi kuwaombea na wao pia wazidi kujiombea. Mungu awalinde.
Sawa. Labda tuseme pia kwa huo usia ambao umewapa, na una kitu gani ambacho unaweza ukashare, labda rafiki yako anaweza akaona story hii kwa namna ambavyo tuseme mmepoteana, labda anaweza akaona, unaweza ukamwambia kitu gani?
Mimi kuhusu rafiki yangu sijui kama naweza nikamwambia kitu chochote, bali nampenda sana rafiki yangu ya, na kuhusu rafiki yangu labda mumfuate mwenyewe, labda anaweza akawaambia story yake naye fupi.
Ndio. Yaani unajua anapoishi?
Yeah, tulikutana hapa hapa Kempo na urafiki ukazidi kuendelea.
Okay, sawa. E bwana, mimi niseme kwamba kwa leo acha tuishie hapo. Hiyo ni story fupi ya Anifa ambaye amekwenda kuitoa na nadhani kila kitu umekisikia. Kikubwa dondosha komenti yako. Hivi karibuni tutakwenda kukuletea story ya rafiki yake naye tujue kitu gani kilichojiri kumhusu yeye. Kwenye mic ni the next MVP in Tanzania, nyuma ya kamera ni Pona Mchina Mweusi. Asante.